Kwingineko, serikali imeahidi kuwalipa fidia na kuwahamisha wale ambao nyumba zao zilibomolewa kwenye ardhi iliyo kando ya mito kupitia mpango wa kuwatumia fedha wahasiriwa hao, nyumba za gharama nafuu na makazi ya kijamii.
Haya yanajiri huku baada ya waziri wa usalama wa taifa Kithure Kindiki akiagiza kubomolewa kwa majengo na nyumba zilizojengwa kinyume cha sheria kando ya mito jijini Nairobi.
Siku moja tu baada ya agizo la ubomoaji kutekelezwa, baadhi ya wakazi wa Nairobi ambao walijenga nyumba zao kando ya mito waliachwa bila makazi. Serikali ilikuwa imeagiza kwamba wale wote wanaoishi umbali wa mita 30 kutoka mito ya Ngong, Mathare na Nairobi wanapaswa kuhamishwa. Wakazi hao walilalamikia kuhusu ilani hiyo fupi ya kuhama.
Hata vile tunaambiwa tutoke, wale hawezi enda, wamezaliwa hapa. Mimi unaona hapa nina miaka 56 na nimejikuta hapa Kiamaiko.
So tunauliza serikali wanapo pia angalia hii riparian, hatukatai na mpango wa serikali wa kuokoa maisha ya watu, kwa sababu kusema kweli hata kurudi pale, hata sisi kama viongozi tutakuwa tunajiletea shida.
Katibu katika Wizara ya Usalama wa Taifa Raymond Omolo akiandamana na viongozi wengine walizuru eneo la Kiamaiko Ngundu na kuwahakikishia wakazi walioathirika usaidizi kutoka kwa serikali.
Kando ya hiyo ni kuwa serikali iko na mpango ya affordable housing na pia ya social housing. Affordable housing ni ile ya watu wenye wanaweza kujimudu kivyao, wenye wako na kazi ya maana, lakini bado bei ya nyumba iko chini, ili wawe wanaweza kupata hizo manyumba.
Kiripotia Dira Magwiji, mie ni Alvin Kaunda.